Asante sana. Mimi naitwa Jebla Kamole, ni miongoni mwa mawakili tuliokuwa tunamtetea Rebecca Gyumi kwenye hii rufaa. Mawakili wengine ni Mpale Mpoki, Alex Mgongolwa, Fulgence Masawe pamoja na Mary Richard. Ni miongoni mwa mawakili ambao tulikuwepo leo kumtetea Rebecca Gyumi kwenye hii rufaa ambayo ni kimsingi inapinga sheria ya ndoa ambayo inaruhusu watoto chini ya umri wa miaka 18, watoto wa kike kuolewa. Na rufaa hii, kesi hii imeanza mwaka 2016. Tulikuja hapa tukaleta hii kesi ikasikilizwa, tukashinda, lakini upande wa serikali ukata rufaa. Kwa hiyo leo tumesikiliza hoja za upande wa serikali na hoja zetu sisi. Na kimsingi hoja za serikali zilikuwa ni kutaka kwamba sheria hii ya ndoa haibagui, bado ina matumizi yake na iendelee kutumika. Lakini hoja za upande wa tetezi zinasema hapana, hii sheria inabagua kati ya watoto wa kike na watoto wa kiume. Lakini pia pamoja na maendeleo ya kutoa adhabu na kukataza ndoa kwa wanafunzi wa mashuleni, bado imeacha wanafunzi ambao hawako mashuleni. Kwa hiyo tunasema watoto wote wa kike wana haki sawa ya ulinzi. Mtoto wa kike ni mtoto wa kike, haijalishi yuko shule au hayuko shule. Kwa hiyo tukaleta hizo hoja zetu na kutetea kwamba bado ni sheria ya kibaguzi, lakini kwa wakati wa sasa ambao tumeendelea, sababu zile za mwaka 1971 leo hazina mashiko, haziwezi kuendelea kutumika zile zile sababu. Kwa hiyo kwa maendeleo haya, elimu bure na vitu kama hivyo. Kwa hizo ndio zilikuwa hoja mahakamani. Kwa hiyo baada ya hoja za pande zote mbili, mahakama sasa imetoa maamuzi yake na kusema kwamba tukae tusubiri, watatoa uamuzi siku yoyote. Kwa hiyo tutegemee siku yoyote kupata taarifa ya kuhusu kusoma kwa uamuzi wa shauri hili la ndoa za utotoni.
Naitwa Rebecca Gyumi. Katika shauri hili la ndoa za utotoni, mimi ndio nilifungua shauri hili katika ngazi ya mahakama Kuu, na sasa hivi tuko katika mahakama ya rufani ambapo serikali ilikuwa imekata rufaa kutokana na uamuzi ambao ulitolewa kwenye mahakama kuu. Nilifungua kesi hii kwa sababu ya ukweli kuwa swala la watoto wa kike kuwa wanaolewa kabla ya umri ni tatizo ambalo limekuwa kubwa sana katika nchi yetu. Ukiangalia takwimu mbalimbali ambazo zinazungumza masuala ya ndoa za utotoni, wasichana wawili kati ya watano wanaolewa kabla ya kufikisha miaka 18, ambapo imekuwa inawaletea athari sio kiafya tu, kielimu, lakini kinamna nzima ambao kama wasichana wanaweza wakatimiza ndoto zao na kuweza kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo nilifungua shauri hili kwanza kuweza kuona namna ambayo tunaweza tukatoa ubaguzi uliopo kwenye umri wa chini wa kuoa na kuolewa na kuwa na umri wa chini mmoja ambao unalinda maslahi mapana ya watoto, kwa maana mtoto wa kike na wa kiume. Lakini vile vile kuangalia namna ambavyo wasichana kama sehemu ya jamii wanaweza wakalindwa kwa kuwekewa misingi ya kisheria ambayo haiwabagui au kuwaona kama wao ni sehemu ya jamii ambao wakiwa katika umri fulani wanakuwa tayari wako tayari kuingia kwenye majukumu ya kifamilia. Naweza nikasema tu kwa ujumla, mwenendo unavyoenda tunafurahi kwamba tumeweza kuwa kwenye hatua ya kwanza ya kusikiliza shauri hili katika ngazi ya mahakama ya rufani, na kama ambavyo jopo la majaji limetuelekeza, kwa sasa hivi tutakuwa tunasubiri kusikia kutoka kwao kuhusiana na uamuzi wao na nini wameamua kuhusiana na hoja zetu ambazo tulikuwa tumezipeleka pamoja na upande wa serikali, wakiwa wao ndio walifungua shauri la kukata rufaa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.